Institutions that they are joining.
Moving on to the political scene, the opposition leaders have condemned some government officials for campaigning for government-backed candidates in the by-elections. I beg your pardon, just to take that again, in the by-election scheduled for November 27th, led by Wiper leader Stephen Kalonzo Musyoka. The coalition named Cabinet Secretaries Hassan Joho of Mining and Senate Speaker Amason Kingi among those campaigning for ODM candidate Harrison Kombe in the Magarini constituency by-election, terming it as unconstitutional. The leaders also alleged misuse of government funds to influence voters for the government-backed candidates.
Pesa halali ilikuwa hongo, walikuwa wananihonga ili nisiweze kuwa kwa debe, na mimi nikasema ili kuhifadhi heshima ya wana Magarini na heshima yangu ya uongozi, ni lazima nitafute mbinu ya kuweza kuwa kwa debe. Ndio DCP wakanihifadhi, wakanibeba, na kwa sasa tuko kwa debe na tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukomboa Magarini yetu hii.
Hapa kwenu wameita huyu ndugu Kenga, kwanza wakamwambia chukua 50 million, wakaongeza wakasema Wabanisa DCP 100 million amekubali. Ndugu Kenga chukua 100 million, wachana na haya mambo. Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki.
Mumesahau kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga watu marisasi, alikuwa ananyonga majenzi, ameharibu uchumi wetu. Sasa mjue kura ambayo inakuja tarehe 27 ni kura ambayo inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani imefika.
Sasa hivi hata kuna mawaziri wamelala hapa, si mnawajua wengine walikuwa usiku msema usiende kwa mkutano, kina Joho, kina Wandayi, kina Ruku, mawaziri, we want to call them out in the morning. Wanafanya kinyume ya katiba. Ukiwa public officer hupaswi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya.
The Safina Party has intensified its